Nasema Bwana asifiwe. Look at Colossians, Wakolosai mlango wa pili. Nitasoma hapo neno kidogo la kutubariki. Na lunch hour mnajua ni chakula kidogo, si ndio? Hata chakula ya kawaida lunch hour usikule nyingi sana, utashindwa na kazi. So nitawasomea neno ambalo litakusaidia kukaa leo chini ya baraka ya Bwana. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ninaposoma neno hili ninaomba ya kwamba utaniongoza unapoongoza watu wako katika kuwa na misingi iliyo bora, na ili maisha yetu tubarikiwe sote tukiendelea kutenda kazi zako na kukugojea hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Colossians chapter 2, nitaanza kusoma mstari wa 5. Na mtu yote ambaye anapenda mafundisho ya kuwa na msingi ulio bora, kitabu cha Wakolosai ni kizuri, lakini pia ni kitabu moja ambao ni kizito kuelewa. Lakini mahali nitasoma nitaonesha habari ya kuwa na firmness. Amen. Kuwa mtu ambaye umejikidira, kama kuna neno kama hiyo, gwikidira wega. Ni vizuri watu wasiwe shallow. Unajua kuna ile shallowness iko na watu mpaka tukitafuta Wakristo ambao wanaweza kupigana vita tunawakosa. Tunakuta tuko na watu goigoi. Goigoi ni watu ambao wakistuliwa kidogo wanaondoka kwa imani. Mtu mwingine aliniambia alikosa kuja kanisa ati kwa sababu alikosa maziwa, akaona majaribu yake ni strong tea. Ati uria aranyua turungi, ati magerio marito muno. Kunywa turungi sasa, ati sasa huyo ni Mkristo. Na akiambiwa atolewe ulimi, mnaona akitolewa ulimi? Bwana asifiwe. Mnaona akiambiwa akatwe mkono ati aende mbinguni hata kubali, kama maziwa inamkataza kwenda church. Sasa angalieni hapa inasema mstari wa 5. For though I be present in the flesh, I be absent in the flesh, yet I am with you in the spirit, joying and beholding your order and the steadfastness of your faith in Christ. Wacha nisome na Kiswahili. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, sasa huyu ni mtume Paulo, Lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenyu. Mshike hii maneno, utaratibu wenyu na udhabiti wa imani yenu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alikuwa anaandika hii barua hakuwa kwa hiyo kanisa, lakini kuna report alikuwa anapokea na anasema ninafurahi. Hakusema nimekasirika. Kuna watu wengine hata wakati tumeanza huduma miaka ya zamani, maybe wengine ni washuhuda wa hiyo. Nilikuwa na gari KAG 650Z na watu wote walikuwa wanakuja kanisa pale Mokoyo, especially wakiona hiyo gari imewekwa hapo nje ya kanisa wanaingia. Akikuta hiyo kagari haiko, anapita. Anajifanya alikuwa anaenda mjini, ndiye huyo anarudi nyumbani kulala. Wakristo kama hao ni Wakristo ambao hawezi kuandikiwa barua kama hii. Si thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mkristo ambaye anategemea mtu moja. You see, Paul anasema siko na nyinyi katika mwili, lakini ripoti zile ninapata, nina furaha sana. Kwa nini? Kwa sababu ya utaratibu wao. Walikuwa na order hata kama hakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine as long as macho ya mtu fulani haiwaoni hawatakuwa na order. Kama wewe ni kiongozi unafanya vizuri wakati pastor anakuona. Hata kuna watu wengine mahali pao pa kazi, as long as boss hayuko, ai, ile shida ataleta haujawahi kuiona. Huyo ni mtu ambaye si thabiti. Mtu thabiti ni mtu ambaye anafanya mambo ambayo inastahili ama kile kinastahili, ikiwa kuna mtu anamtazama ama kama hakuna. Asifiwe Bwana. Sasa hiyo ndio shida ya watu wengi, ya kwamba they are not, they don't know how to keep order wakati maybe hawaangaliwi. Ati mimi nitafanya tu vizuri na nitaongea tu vizuri wakati kuna mtu anafanya nini? Ananiangalia. Huyo mtu akiondoka, finish. Hata kazini kuna watu boss akienda anaharibu, hata analala kidogo. Sema ati paka amefanya nini? Nani anatawala sasa?
Ati ni panya. Sasa unajiita baka panya. You see, kuna watu wako hivyo. Even in church, they are very indisciplined as long as pastor hayuko. Hao ni mtu ambaye si firm, si mtu ambaye ako na misingi mzuri. Kuna mtu hawezi kuja lunch hour as long as akisikia bishop hayuko area. Sasa mimi nataka mtoke hiyo level katika jina la Yesu. Maana tunaweka wakfu wa huduma wengi, si ndio? Ministers. Ili ukisikia ni neno la Bwana unafungua moyo wako. Huyo ni mtu strong. Kuna watu as long as yes sio yeye anaimba hapa. Kumuona lunch hour anasema leke yake, wacha wengine waimbe. Yeye hawezi, lakini as long as ni yeye atashika microphone utamuona. Huyo inaitwa utoto. Niongee ama nisiongee? Oh, mnapenda eh? Alafu Biblia inasema kuona utaratibu wenyu na udhabiti wenyu, udhabiti wa imani wenyu katika Kristo. So anasema aliona wako na order na hakuweko. Kitu ya pili alisema ameona ni ya kwamba they are steadfast in faith. Hawakuacha imani ati kwa sababu ameenda Korintho ama ameenda Filipi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nimeona udhabiti wenyu katika imani. Sasa kuanzia hapo akawapatia challenge ili waendelee kuwa na nguvu. Akasema, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Bwana Yesu atukuzwe. So this is encouragement. Nimeanza hapo na mstari wa 5 na ni vizuri kutoa lesson hapo ya kwamba you need to be steadfast in faith and you need to have order. Na huyo mtu tunamjua kwa sababu ya kuendelea kutembea ndani ya Kristo. Paul anawaambia mlipokea Kristo, endeleeni kutembea ndani yake, endeleeni hivyo hivyo ndani yake. Ni kumaanisha ya kwamba wakati uliokoka, safari yako iwe kila siku unatembea na Yesu. Wapendwa, tusisahau na Bwana Yesu. Tusisahau kukiri Bwana kwenye midomo yetu. Tusisahau kusema Yesu ni Bwana. Watu wanaweza kuwa absent. Nimeona watu wengi wamekuwa very absent. Yaani hawako. Unaweza kutegemea bishop, ukute bishop is not present. Kutembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta ya kwamba wewe ni kiongozi wa jambo fulani na watu wanafail. Wewe tembea na Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa anawaambia so walk ye in him. Vile mmepokea Yesu kwenye mioyo yenu na katika maisha yako, vile ulivyompokea, enendeni vivyo hivyo katika yeye. So when you hold Jesus, ukimshika Yesu, tembea na yeye mpaka mwisho. Huyo ni mtu fahamu. Amen. Tunaimba tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Sasa marafiki wengine wachane na wao. Wengine wanaweza sema ni achana na watu fulani, nitembee na nani? Na Yesu. Inafikaga hapo wakati mwingine. Tembea na Yesu. Unajibia hiyo. You will be very firm. So he's telling them, as you have therefore received Christ Jesus, the Lord, walk ye in him. Kujifundisha kutembea na Yesu ni kitu, ni uamuzi wako mwenyewe. Wewe mwenyewe kuamua ya kwamba sitamkana Yesu, sitamuacha na nitasimama. Na tunajuaje mtu ambaye anatembea na Yesu? Bwana asifiwe. Ushuhuda ni sawa na ni kitu moja, you can note that testimony. Testimony zimeisha. Mimi ni mshuhuda wa kwamba ushuhuda zimefanya nini? Zimeisha. Jaribu kusalimia mtu soko. Mwambie Bwana asifiwe. Atakujibu aje? Poa. Ukisikia mtu amemaliza ushuhuda anahaibika, ujue hatembei na nani? Na Yesu. Na mimi naona watu wengi kwa kanisa ushuhuda inaisha pole pole. Hatutirutaga ũira rĩu. Hautaki watu wajue sana umeokoka, ati watakushabia, watakunyima kazi. Ati biashara itachomeka. Hata kuna pastor mmoja alisema hivyo kwa TV. Akasema ukiniona Nairobi usinisalimie, ati unanichomea biashara. Sasa unashindwa biashara ya pastor ni gani isipokuwa kuambia watu wafanye nini? Lakini yeye alisema hivyo, nikasema hata kama ni mtu mzuri, nikasema hapo hakutetea ushuhuda. Asifiwe Bwana. Ati alisema usimsalimie, Bwana asifiwe. Umsalimie jina lake. Hey. Ati no uthukie biashara. Yesu anaharibu biashara ama anatengeneza? Mko sure? Ile unafanya anatengeneza?
Huwezi kuhaibika. Yaani kuna mahali unaweza kuhaibika useme Yesu ni Bwana uhaibike. Gicagi ya kwenyu ile kule umetoka. Unaweza kusimama hapo useme haleluya, watu wakuje. Nasema no, sio ni nani huyo? Ni nani? Ni nani huyo? Na unaona watu wengi hawakubaliki nyumbani, si ndio? Usijali kutokubalika nyumbani, lakini ni vizuri kujua ushuhuda wako uwe constant. Amen. Kutembea na Yesu ushuhuda. Kutembea na Yesu ni vitu kama maombi. Maombi ambayo haikuishi. Si Biblia inasema pray without. Sasa wewe unaenda morning glory kidogo unachoka. Na ni wewe unajiombea, hata haujaambiwa uombee mtu. Na wewe uhoere bururi. Ni wewe urehoera. Hata wewe mwenyewe umechoka kujiombea. Na unasema natembea na Yesu. Wengine hata kufuga watu siku moja kwa ajili ya maisha yao. Just one day for your life. Maisha yako tu. Uwe msafi na usikie Mungu. Hiyo ni kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Wengine mjifundisha kusoma Biblia at least ka chapter kamoja kwa siku. Sasa nikiuliza watu hapa mlisoma wapi Biblia? Na mko nazo hata kwa simu. Najua mlienda WhatsApp. Ni watu wangapi mlienda WhatsApp? Msiinue mkono. Watu wangapi mlikuwa Facebook? Umeshida hapo tu Facebook, lakini Bible haujasoma. Na unatembea na nani? Wewe unatembea na simu. Wewe unatembea na WhatsApp. Maundu mahuthu. Si mambo magumu. Kutembea na Mungu si mambo magumu. Ni zile zinaitwa daily disciplines. Zile za kila siku. Kusoma Biblia, ujue na mstari mmoja ule umekuongelesha ni mgani leo na wiki hii. Kuomba kila wakati. Bwana asifiwe. Kusema utaishi maisha ya uteua. These are just the normal disciplines ambazo kila mtu akifanya atakuwa anatembea na Mungu. Amen. Kutoa ushuhuda ni mzuri, lakini pia kutolea watu wa ulimwengu ushuhuda inaitwa witnessing. Si vita niko nayo. Si ni vizuri tuone kama tunatembea na nani? Na Yesu. Kuwa firm. Na ili uwe mtu ambaye ako na order, you must walk with Jesus. Praise God. Alafu anasema verse 7, rooted. Hizi maneno nilikuwa naziangalia naona hii siwezi kumaliza kuongea zote. Anasema wenye shina, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught. Maneno matatu hapo mazito, abounding therein with thanksgiving. Wenye shina, wenye kujengwa katika yeye, mumefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Four things. Bwana Yesu asifiwe. Rooted ni mtu awe na mizizi, kugea na meli, kuwa na shina. Ile kitu imekosekana kwa many many believers ni kitu kinaitwa nini? Roots. Miti ni aina nyingi, mnajua miti ni aina nyingi. Ile miti huwa inang'oka na kuanguka na kuharibika ni ile miti haina nini? Mizizi. Haina mizizi. Kama miti ya mahindi. Kule kwetu Kagema kuna mahindi tulikuwa tunapanda ilikuwa inaitwa hybrid. Sijui kama bado inapandwa, ndefu. Inaenda karibu ifike kwa roof. Na upepo ilikuwa inakuja ya usiku, unakuta shamba mzima mahindi zimefanya nini? Kwa sababu nao mizizi ya mahindi haikuwagi imeenda chini. Na huo ndio Mkristo wa saa hii. Wakristo wengi wa saa hii, na siongei habari yako, naongea pia habari yangu, hawana mizizi. Hawana roots. Miti, kuna miti kama ya avocado, miti kama ya miembe, mizizi inaenda wapi? Chini. Nayo inachukua muda. Inachukua muda. Na ikianza kujijenga nayo inajijenga ikutoka kwa nini? Kwa roots. Sasa hizo mahindi zilikuwa zinaanguka zote. Hata zinakatakatiwa ng'ombe, hakuna kitu itatoa. Hazina mizizi lakini zimerefuka. Naona muti ucio hana uguo, muti muraihu, miti ndefu lakini haina, si dhoruba ikija itaigonga. Lakini tumiti tungine ni tufupi lakini tuko na nini? Na mizizi. Kanajengwa polepole. Naomba uwe Mkristo wa aina hiyo. Si Mkristo githembelele. Mnajua githembelele huko huku juu huku unaonekana uko sawa, lakini ukiguzwa kidogo unatoa moshi, unatoa fujo. Kwa niere niĩ ndihana mũtikangue ũguo. Ukaja inegene. You are not rooted. Kuwa established ni kuwa rooted. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na order, uwe na steadfastness in faith is to be rooted. Alafu ukikuwa na mizizi ujengwe.
Sasa si mizizi peke yake tunataka. Nataka ukishika shina, hiyo ni mizizi, alafu ufanye nini? Ujengeke. You grow up. You get built up. And then we are established. Bwana Yesu asifiwe. Niko na tumiti tuwili nyumbani na tumechukua muda. Kamuti kamoja kametoa mazao last year. He, na hiyo kamuti kalipandwa 2011. Hiyo ni miaka mingapi? That almost 12 years. Ndio kametoa first fruit. Lakini ni kazuri. Na si kikubwa. Mahindi ile imepandwa kwa hiyo shamba ni nyingi. Na maharagwe zimeenda zikiendaga. Lakini kuna hiyo kamuti sasa kameanza kutoa matunda ya avocado. Lakini kakona shina, kako built up, sasa kanatoa nini? Matunda. Na kuna mwembe hapo iko ya zaidi ya hiyo miaka. Hiyo imevunwa miaka miwili. Daho ya atiriri, nawaombea hivi wapendwa, muwe built up na muwe na mizizi. Mtu akiwa na mzizi haogopagi vitu. Hata vita zikija kanisani tunajuaga, huyu ni mundu wĩ mĩri, huyu ako na mizizi, huyu hana. Kuna watu mko hapa miaka nyingi na mimi ni kumaanisha mizizi iko sawa. Na haupigi kelele na hautoatoi makosa na bado unabarikiwa. Ni watu rooted and then built up. Alafu Bible inasema nini? Being established, kuimarika. Mmefanywa imara katika imani. Hii scripture yote ni ya habari ya imani kwa mlivyofundishwa, kama mlivyofundishwa. Mimi naamini zile mafundisho nimefundisha kwa miaka ile nimehubiri ni mafundisho nyingi kwa watu. Kama watu wangekuwa nashika haraka, basi wangekuwa na shukurani. Ndio ile neno lingine linafuata hapo. Mkidumu hapo katika shukurani. So I pray, naomba, bado ninaendelea na mstari huo mwingine wa 8, lakini naomba ya kwamba watu wa Mungu wawe na mizizi, wajengeke na wafanywe imara. So imagine you have roots, you are built up and you are established. Hata upepo ikija, dhoruba ya aina gani, haikugongi. Nimeona upepo ikija kwa miti ambayo iko established. Hiyo miti inainamaga tu, si ni kuinama inainama. Inainama, upepo inafanya nini? Inapita, kimuti kinabaki. Lakini imefefe. Maana haina mizizi, inabebwa, inaanguka, inaisha. So kuwa established ni kujua ya kwamba if things come, mazuri, mabaya ya maisha, ups and downs, storms, zitaniacha nimesimama katika Bwana. Praise God. Being rooted, being built up in him. Na hii yote ni in him, in Christ. Kuwa na mizizi ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Kujengeka ndani ya Kristo. Kuwa imara katika imani. Na imani yetu ni moja. Amen. Imani moja, Mungu moja, ubatizo moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mlivyofundishwa. So hakuna kitu kingine tunafundisha hapa kila wakati. Tukisimama hapa tunafundishaga imani ndani ya Kristo. Iwe ni ubatizo, iwe ni dedication ya watoto, Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni habari ya giving, iwe ni habari ya maombi, kila kitu tunaweka misingi imani tulio nao ndani ya Kristo. Na kwa sababu kuanzia hapo ukisoma utaona ya kwamba usipokuwa imara katika Kristo utaondolewa, na verse 8 ndio inasema hivyo. Hebu angalieni watu vile wanaondolewa. Usipokuwa imara, usipokuwa thabiti, usipokuwa na mizizi, Bible inasema beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the traditions of men, after the rudiments of the world, not after Christ. Sasa kama hautakuwa umejengeka ndani ya Kristo, kama hautakuwa imara, sasa kuna watu na wao wamejihami. They are ready. Wako tayari sana kukufundisha vitu zingine. Usipofundishika katika mambo ya Mungu, utafundishika katika hizo mambo zimeandikwa hapo matatu. Ya kwanza inaitwa nini? The philosophy. That lest any man spoil you through the philosophy. Haya, inasema hivi kwa Kiswahili, angalieni mtu asikufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Bwana asifiwe. Philosophy ni maelimu zile ziko duniani. Kuna philosophies nyingi. Nimesoma Nilipokuwa nasoma master, tumesoma philosophy of ministry. Na nika realize hata kanisa inakuwaga na philosophy yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo philosophy inaweza kuwa ni mpangilio ambao haufai. Unajua kuna mipangilio mingine ya dini haifai. Inaitwa philosophy ya watu. Tunaweza kutengeneza philosophy kama CFF na dini zingine zinaweza kutengeneza philosophy ambayo ni ya bure. Lakini hizi ni za wanadamu. Hata dini isipokuwa tayari ama isipokuwa kujiandaa vizuri, wanaweza fundishwa mafundisho ambayo si sawa. Tuanze kusema kutoka saa hii wanawake wote mfunge kitambaa na iandikwe hapa CFF. Unajua tunaweza kuanza vitu. Nimeenda kanisa moja yetu Pastor Jenga. Pastor moja akatuambia tuinue mikono tuangalie mlima. Lorai kirima na muge thai, ndiaugire nie. Ningiuga nie, nie siwezi, afadhali nionekane kama niko na rebellion, lakini vitu zingine si mafundisho ya watu, ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nikaenda ingine nikaona watu wanavaa gunia. Wakati unafanya fasting wote wameambiwa wavae gunia. Yuga Ngai, ino ni CFF. Gunia. Kwani tumefanyika watu wa mtu mwingine wale wanavaa magunia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniangalia vibaya kwa nini? Hata unaweza kuwa umeketi hapo na kuna kikitu umewekewa na watu wengine. Si mimi nimekufundisha, ni mtu mwingine unaniangaliaga hivi. Anasema ni hali ya mai. Yaani unathima no ndũngĩ. Unanipima na kitu kingine bana uangalie neno. Hata kuna watu wengine tukiwapatia mafundisho ya kweli wanapima na ingine za wanadamu waliosikia wakiongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema muwe waangalifu, msidanganywe na mafundisho ya watu. Sasa ni kitu gani kitazuilia udanganyike? Ni kujua ukweli na ukweli ukuweke huru. Ni mafundisho ya kweli ndio itajaza moyo wako. Otherwise utapelekwa hivi na hivi na hivi. Utadanganywa hii dunia. Nimeenda kanisa lingine nayo watu ni kuwekwa uoga. Huyu unapiganishwa na huyo, huyu anapiganishwa na huyu, huyu anapiganishwa na huyu, huyu anaambiwa huyu ako na urogi. Kanisa. Nikasema wacha nikae upande wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo pastor anaongea kuhusu uchawi kila Sunday. Nikiona dada amevaa nguo mzuri nasema mumwangalie sana. Asiwe yeye ni mchawi. Rĩu tũgũikara ũguo. Tutakaa hivyo duniani hii? Hapana. Lazima tuangalie the truth. Hallelujah. Hallelujah. Mnasikia tumeinua hata mikono akasema dhai. Baada nikamwambia pastor, wewe hiyo kitu ulitoa wapi? Akaniambia ni father moja. Father alisoma na father. Ti father ndiye aliona ameombesha watu hivyo kwa mazishi na akaona ni mzuri. Niaja gutwarithio ni andu andu athome Bible. Na wengine tukafanya the Lord's Prayer, sala ya Bwana mara saba. Cokera ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ai, hata hiyo kurudia the Lord's Prayer ni Mungu kweli? Hata mara moja. Nisalimieni hivi, haleluya. Okay, mnaona hamunipendi lakini kuna vitu mko nazo na sio zile mmefundishwa. Ni umeteka kwingine. Mtu yoyote asiwafanye mateka. Si unaona ni mateka? Unashikwa mateka. Na ukishikwa mateka kukutoa, I can deliver an immoral person. Si ni kweli? Lakini mtu ambaye amedanganyika kumkoboa, anaamini, anajua. Anaamini, anaelewa kila kitu. Hata anaweza kukuambia, "Hey, pastor haushiki. Na usiku nilikuwa na Mungu life life." Mimi sitaki kushika mambo mengi, acha nishike kile kinaniweka kwenye misingi. Kutembea na Yesu si kitu kubwa, si kitu complicated, ni kufanya ile mambo ya kawaida. Kama vile mmekuja fellowship, wewe unatembea na Kristo. Mtu asikwambia hautembei na Mungu. Yule hatembei na Mungu ni yule anakunywa chai sasa na madazi na ako lunch. Sema ongeza supu. Huyo sasa ni tofauti. Sisi tunatembea na Kristo, tuko fellowship. Tumeomba hapa kidogo, tumeimba, tunasikia neno. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa. Tunasoma Biblia pamoja. Mistari kadhaa. Hiyo ni kutembea na Mungu. Haleluya. Angalieni mtu yeyote asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Kwa hiyo elimu ziko nyingi zinaitwa philosophy za bure. Na number 2, na madanganyo matupu. Vain deceit, madanganyo matupu. So kuna watu wanajitoaga, usipokuwa na misingi hakuna mtu ako empty. Hubiria jirani mwambie hakuna mtu empty.
Na hata ruhusiwa kuwa empty. So usipokuwa na elimu ya kweli na msingi wa kweli, utawekwa vitu zingine za bure. Zitaingia tu. Praise God. Tufuge vitabaa. Tuweke nguo ndefu ya mafiriri. Utasikia tu. Hata kuna wakati unabii ulitolewa kanisa letu la kwanza kule juu Mokoyo. Kuna mtu alitoa unabii akasema mahali hapa ni patakatifu, watu watoe viatu. Nikasikia watu wote walitoa viatu. Ndugu menya kanisa inaonea adhira, hii kanisa imekwisha. Watu wote walitoa viatu. Najua na kuna mtu mmoja ama wawili walikuwa ninawaona, na ni miaka ya zamani. Hao ni washuhuda wangu wa miaka kama 20. Bwana asifiwe. Deaconess Carol, Deaconess Elizabeth. Nani mwingine ninaona? Mashuhuda wako hapa wa miaka zaidi ya 20. Watu walitoa viatu wote. Ngiuga rĩu woi mwathani. Rĩu kanitha ĩno rĩ. Na kalikuwa kamenisumbua hiyo kanisa. Ni kale kanisa kakatoi hata shilingi 15. Na tumeanza kutoa viatu. Rĩu ngĩrigwo ngwĩka atĩa? Nikaenda shule kusoma, nikasoma habari ya manabii, nikasoma kwa Biblia, nikaona hiyo si Mungu. I don't know, ũngĩaga gũthomithio no ũthomithio. Hata mimi kuna wakati niliosha watu miguu, Pastor Jack. Unajua sasa nimekosa injili, nikaambia watu watoe nguo, viatu niwaoshe miguu. Na niliwaosha. Ni guthomithio yundu ingĩ. Ukikosa kuwa na misingi katika Bwana, utafundishwa vitu zingine. Na ukizifanya utakuwa unafikiria you are doing the right thing, na kumbe ni pepo. Wachana na mke wako. Mwingine alienda maombi akaomba siku 70. Alipokuja kuniripotia aliambiwa ati awachane na wife. Ucio mundu na mili hajui doctrine ya Mungu ni gani kuhusu marriage. Na alimuacha. Sasa ameoa watu kama watano. Na ako Murang'a tu. Hiyo si testimony ya Nairobi. Ako na kama watano, na ule ako naye ananiambia haoni bado ni si mzuri. Ataoa mpaka 16. Na aliwacha wa kwanza na watoto. Citagwo ngoma iria ciaragĩria andũ. Ukikosa ukweli utazungumziwa na maroho ingine. Ukweli ndio naweka watu huu. That's why inachukua muda kufundisha neno la Bwana. Niliwaambia naweza kuwa na testimonies nyingi, si ndio? I can have a lot of testimony, lakini wacha nizungumzie watu neno. Ili dhoruba ikija, umesimama. Uko na neno. Unajua ukweli. Unaweza kosa kunifuata sana. Unajua watu wengine wakiambiwa ukweli wanasema ah, wacha ikae. Lakini siku moja utaikumbuka. Ukiwa tu huko umeona mambo unasema ai, hii kitu niliambiwa. Praise God. Na of course nyinyi si watoto, lakini kiroho tunaita watoto wote. Si ni kweli? Physically watu wengi siwezi kuwabeba kama watoto, lakini kiroho lazima niwabebe kama watoto wangu wa kiroho. Bwana asifiwe. Madanganyo matupu. Kiswahili inaongea vizuri, eh? Madanganyo matupu. So number one, philosophies. Number two is vain deceit after the traditions of men. Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. So hizi ni challenges za watu ambao hawana nini? Msingi. Nami naomba muwe na msingi katika jina la Yesu. Ya kwamba wanadamu wakileta elimu yao. Nimetoka kuongea na mchungaji huyu kuhusu watu wawili watatu wa church yake kidogo tu. Na nikajua hapo ni mafundisho ya watu. Watu wakikufundisha unastahili ulinganishe na Bible. Amen. Kikuyu yetu inasemaje? Ni kitu gani inastahili kuinama? Ni Bible ama ni Kikuyu? Eh? Tukiweka Bible hapa na Kikuyu yetu, kile Kikuyu inasema, ni kitu gani kinastahili kwenda chini? Si ni Kikuyu iname? Tuinue Bible. Lakini watu wengi hawafanyi hivyo. Wanasema kwetu kwa familia ya kina fulani. Sasa mtu kianza kuongea hivyo sote, kwani kila mtu si yako na familia yao? Tutatengeneza katiba za families. Kwetu, unasikia kwetu. Sisi bale yang'ania. Hiyo ni mafundisho ya watu. Hiyo peleka kwenyu, usilete kanisani. Na kuna watu tunahubiriaga wanatuambia kwao vile mama amesema na baba na babu. Your father, your mother, your grandfather, they are irrelevant kulingana na Kristo. Wote wainame chini ya nani? Ya Kristo. Mafundisho ya wanadamu. Praise God. Na wala watu wanaitishwa vitu nyingi kwa family. Hata kuna mayani mmoja aliniambia ili ukitaka kupeleka kijana yako, unajua hapa ni Kikuyu, si ndio? Vijana wanatahiri, boys. Akaniambia ukitaka that kijana yako atahiri, lazima uone yaniko. Umpatie nini? Si mnajua hiyo habari?
Nikapeleka mtoto wangu mwenyewe, mimi ni mwanaume. Nikampeleka na tukakunywa supu na tukapika. Niko ari okuo na kijana ari okuo ni arathie wega. Nikurega shaitani imwe. Sababu sijui ni kitu gani kilisemwa. Nikajaribu kumuuliza nini, akaniambia ehe, ndukorie maundu maingi. Nisiulize. Na mimi sitataka kujua sasa. Nikapeleka kijana. Nikapikia yeye. Kale wao. Mtoto ni wao ama ni wangu? Bwana Yesu asifiwe. Naona vile mnaniangalia, wengine najua ile challenge mko nayo. Tuko na challenges za kutemewa watu. Unafundishwa vitu nyingi mpaka unachanganyikiwa. Elimu ya kweli ni imani ndani ya Kristo. Hizi zingine zote. That's why nikienda chini ya mamlaka ya Kristo, siogopagi kitu yoyote ati itatokea. Nisipofanya hii, kwani Mungu huyu ni wiki namna gani? Nisiposikia niko nisikie guka, nisikie shosho. Sasa nitapelekwa wapi? Mpaka shosho ambaye alikufa anaongea. Shosho mukuo. Na no araria, mukuo. Ati usihame hiyo dini. Hata kuna watu wameambiwa hivyo. Usihame hiyo dini, ni dini yetu. Na shosho ako kwa kaburi anakuongelesha. Ati alituacha akasema dini hiyo ndio dini ya family. Ni wewe sasa hujui Mungu, unajua watu waliokufa. Nisalimieni hivi katika jina la Yesu. Tunaelewana ama hatuelewani? Kwa hivyo mimi elimu yoyote ikija naangalia Yesu anasema nini, muumba wa mbingu na nchi anasemaje. Kile atasema ndio nitafanya. Haleluya. Na nimekosana na watu wa kwetu wengi sana. Wengi mpaka sasa wakanikubali. Walinikubali sasa baadaye ya kuona umang'a ile nimeleta ndani ya Kristo. Wakaona I am the right mimi ndio right. Wao wamekosea. Inua mkono useme Bwana nisaidie. Mnataka kuwa na misingi? Shika elimu ya nani? Ya Kristo. Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Hiyo inaitwa na English inasema after the traditions of men, after the rudiments of the world and not after Christ. Hii mafundisho ya awali ya ulimwengu ni vitu kama kusoma nyota. Ni watu wangapi mliangalia Nation newspaper? Hata sisi tuliangalia tukiwa shule. Siku hizi watu hawaangaliagi gazeti. Mko na challenge kidogo. Sisi tunaangalia, unaenda unaangalia the date you are born between this and this. Alafu unasema nyota inasemaje. Ngoma icio andu marumagirira, unaambiwa you shall have a very rough day. Hiyo asubuhi umesoma you shall have a very rough day. Ukitoka hapo nje hata unajigogesha mawe tu ili uanze kuwa na rough day. Hata ni kama watu wakijikuna hapa mafundisho ya ulimwengu ya zamani, ati utafanya nini? Naona nĩ mũĩ? Naona mũthomithĩtie hiyo ndo njũru. Na ukitagwa na mata utakula nyama. Mpaka unaenda kwa butchery kuiangalia hivi. Nasema ũmũthĩ nĩ ndagirwo nĩ mata no ngũrĩa na ndũrĩ ona kĩ. So, hizo ni mafundisho za awali. Haziko kwa Bible. Bwana asifiwe. Mzee Jomo Kenyatta, hii ni history nasikia. Angeona kasquirrel kamepita, anaenda safari hivi na gari. Aone kasquirrel kamepita kwa barabara, anarudi nyumbani. Anasema ni siku ya mko. Ona angĩ magĩciragia ũguo. Bwana asifiwe. Tumeenda na Mwangangi, tumeenda na wewe kule Makueni siku moja. Kuingia tu, kwanza kuingia tu, ule ndugu yako pale nyuma. Kwenda tu kuingia kwa barabara ya corrugation, tukaona kanaitwaje? Mzee Kobe. Neguru ndio ya tutungire. Tukaambiana ni kuba. Nani alitufundisha? Ati ni wachawi. Kwenda kwa kanisa. Na mimi niliignore kwenda kwa kanisa. Kuna uchawi inatumia wanyama kama hao baka paka. Sisi tunajua hivyo, baka paka. Lakini ukifuata laini hiyo sana utakuwa mwenda wazimu. No utale no kwake utale jagathi. Jagathi. Sasa huyo mzee Kobe tulikuta mama mwingine kwa kanisa ako nayo kwa mkono. Sijui kama alikuwa ameweka kwa bag, tukajua sasa hii, tuka confirm hii ndio witchcraft. Kusimama tu kuhubiri. Akasimama akainua mzee Kobe hivi. Nikamuuliza, mama ni nini hiyo? Hakuniongelesha, akaniangalia kwa ukali. Akaiweka chini. Ikaenda.
Sikushughulika naye ati nianze kufanya deliverance hapo ya nini? Ngoteaga madhaa. Sitaki kuenda hiyo direction, wacha nifundishe watu habari ya Mungu. Na tulikuwa na breakthrough kubwa ama hatukuwa nayo? Tulipata breakthrough kubwa. Lakini waliniambia wakati walikuwa naimba na kuabudu, walisikia wananyongwa, wanapigwa. Mimi kusimama tu kuhubiri. Na ile ingine nimeignore, niliignore kwa sababu nikienda hiyo direction ningerudi. Niseme kuna mikosi. Andũ angĩ nĩguo mekaga rũcinĩ. Ati kainjũkĩrie na kũgũrũ kũrĩkũ. Hiyo ni elimu ya dunia. Hakuna mguu haiwezi kuamka. Wewe amka na miguu. Yote ni yako na Mungu. Omba asubuhi useme leo, siku ya leo hakuna mikosi katika jina la Yesu. Mungu anasema ubaya wa jana, si ndio? The evils of yesterday zimetosha jana. Kwa hivyo unafunga za leo asubuhi. Unasema leo hakuna mkosi, nimebarikiwa, mimi ni mtoto wa Mungu. Wacha neno la Mungu likutangulie. Lakini ukitanguliwa na mguu, tijukirie na kuguru kuliko hata kwa motho. Bwana Yesu asifiwe. So you must watch false teachings, ndio? Hiyo yote ni kusema lazima tuangalie mafundisho mabaya ambao zinatoka kwa shetani. Mimi kama kuna mtu angekuwa amerogwa kabisa na mafundisho ya mabaya ni kwetu, ni mimi. Mimi. Lakini yote baada ya kuokoka nikairuka yote. Nikakaa hata miaka 10. My brother ninaongeaga hivyo mkiwa hapa anaweza kuambia 10 years sikuenda kwetu. Sababu Daudi, sasa badala usumbuliwe na maroho ya kwenyu, si afadhali utumikie Mungu kwanza. Unethiaga freely na wananipenda, wanajua ni mtumishi. Labda ningeuawa mapema. Ulimwengu, hii ni mafundisho ya awali ya ulimwengu. Na kuna watu walijua hiyo mafundisho ya zamani na wanaiweka uoga watu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwekwa uoga na mambo ya zamani. Kuja hapa utemewe mate, unatemewa mate. Hata kuna mama mwingine alisema hata peana mtoto wake akafanya harusi. Hakuna kitu sijafanya hii Murang'a. Na asubuhi hiyo akakunywa pombe. Nyina amuhikia akinyua njohi. Ngimwira ndũgũka ĩ nĩtũkũwĩkithia. Hawa watoto, huyo mama ako na watoto wako university sahi. Bwana asifiwe. Wako vizuri. Mama hakwenda harusi, alikuwa mlevi. Akasema na auntie yake akasema hatuwezi kuja mpaka mtuletee a special car. Tukamwambia hakuna. Si kumaanisha ya kwamba hatuna heshima na wao, lakini kuna mahali wanataka tuingie, ambayo Mungu hataki tufanye nini? Twende. Tutaamini ripoti ya Mungu na tukubali kuwa na misingi katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitakusaidia mpendwa na maisha yako iende juu sana, it is getting the living word, the living word of God. Hii inasemekana it is sharper. Sharper? Kuna vitu zingine nakataa tu, najua hiyo nimekataa kwa sababu ya Mungu, lakini kimwili hakuna dhambi. Bwana asifiwe. Lakini hata ukichunguza kabisa hautasema ni dhambi. Lakini pia ukichunguza hakuna utakatifu. Lakini because the word of God says so, ninakataa, nakaa upande wa Mungu. Bwana atukuzwe. Nakaa tu upande huo wa Mungu nikijua Mungu atanitetea. Atanitetea. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie, tuwe na misingi ndani ya Bwana. So Paul in your verse 6 anasema as you have received Christ. Inaweza kuifanya memory verse. Ingekuwa nyinyi ni Sunday school. Kama vile mmepokea Kristo. Kristo Yesu, continue walking in him, in him. Endeleeni ndani yake, endelea. Hata ukipata challenges nyingi namna gani, endelea ndani ya Yesu. Usikane Yesu. Usiondoke kwa imani. Endelea tu. Something good is going to happen. Wachani niwaambie, hakuna mtu hana test of faith. Test of faith. Hakuna mtu hana. Lakini wakati utapata breakthrough, hata Yesu alikuwa na test of faith. Si mnajua hivyo? Bible inasema shetani alikuja kumjaribu. Yesu aliposhinda hiyo majaribu yote, Bible inasema shetani aliondoka mpaka wakati mwingine. Wakati mwingine ni baada ya yeye kumaliza ministry yake. Hakuna mahali pengine tunaona Yesu akishindwa na pepo. Ni huko mwisho tu alifikiria amemshinda pale msalabani. Lakini hata hapo msalabani si Yesu alifufuka? Lakini ministry ya Yesu kutoa pepo, kuponya wagonjwa, Bwana asifiwe, kufanya miujiza hata ingine hakuna mtu ashawahi kuifanya, alifanya.
Lakini yeye alikuwa na the test of faith, vumilia. Amen. Shida majaribu, shida shetani, kaa katika mafundisho, continue walking in Christ. Thiĩ na mbere thĩinĩ wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Challenges, hatuwezi kuwa promise ya kwamba hakuna challenges. Imani nzuri inajaribiwa. Amen. Inajaribiwa mpaka ushikilie pale. Praise God. Naomba mshikilie katika jina la Yesu. Na kila mmoja awe na nguvu. Amen. Uwe na nguvu. Nasema mimi nitakaa ndani ya Yesu. Nitakaa tu. Nitavumilia tu hapo. Vita zikuja nitavumilia. Amina. Kuna majaribu ya kupata quick fixes, vitu za haraka haraka. Si mnajua hivyo? Solution ya haraka. Kila mtu anataka kitu ya haraka. Kila mtu, either ni wahubiri, wafanya biashara, watu wote wanataka vitu faster sasa. Lakini tuvumilie. Haleluya. Vumilie. Mungu asipokuja kwa haraka, wewe mgoje tu. He will show up. Atajionyesha. Praise God.